Pikipiki mbili kuharibika baada ya lori lililokuwa likisafirisha vifaa vya ujenzi kupoteza mwelekeo na kusababisha ajali kwenye soko la Lapi Trading Centre kando ya barabara kuu ya Mwea kuelekea Embu. Walioshuhudia ajali hiyo walisema kuwa lori hilo lilikuwa linaendeshwa kwa kasi na lilipoteza mwelekeo baada ya gurudumu ya lori hilo kupasuka baada ya kuingia kwenye shimo lililo kwenye barabara hiyo. Sasa wenyeji wanataka serikali ya kaunti kurekebisha barabara hiyo kwa kuziba mashimo yaliyo katikati ya barabara hiyo kuu.
Lori ilikuwa inatoka barabara ya Mwea inaelekea Embu, ilikuwa imebeba mawe. Hiyo gari ilikuwa ilibasti mguu, ilikuja na kelele nyingi sana na ikasababisha kuna mama alikatwa mguu kutokana na hiyo accident, alafu imebomoa mali ya watu. Na ombi langu ni serikali yetu ya kaunti itusaidie, na huyo mama amepata accident aweze akasaidiwa.
Hilo ilikuwa imetoka side ya hii ya Mwea ikapatana na ikagonga shimo pale juu, mashimo ziko kwa lami, ndio ilibust mguu, ika lose control, ika lose, ikaingia place kulikuwa na boda mingi, ikagonga boda na mama fulani alikuwa hapo kando akakanyangwa mguu, alafu ikaenda ikasimama, ikasukuma hizo boda hadi ikaenda ikasimama na ikabomoa vibanda mingi sana. Mi venye naweza sema shida ni barabara juu driver alikuwa sawa na gari ilikuwa sawa, ni barabara iko na mashimo sana.
Na wakati nimepigiwa simu nikaambiwa na watu wa hapa PI kuna ajali imefanyika. Ukweli ni barabara yetu imekaa vibaya sana na iko na mashimo, na ndio huyu driver wa lori alipiga shimo, tao yake ikabust, aka lose control, akakuja akakuta watu wa biashara ambao wako kando ya barabara. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu mmoja tu ameumia, lakini vijana wa pikipiki wamepoteza kama pikipiki mbili zimekanyangwa na zimeharibika kabisa. Na hiyo kama mheshimiwa hapa tutashughulika tuone haki ya hao watu wa bodaboda imefanyika na imetendeka, na pia tutafuatilia case ya huyo mama ambaye amepelekwa pale General tukitoka mahali hapa.